Uongozi wa gavana wa Meru Kawira Mwangaza unakumbwa na misukosuko miezi 10 baada ya bunge la seneti kumwokoa baada ya wawakilishi wadi kupiga kura ya kumwondoa afisini kwa makosa kadhaa. Kwa mara hii wawakilishi wadi wakiorodhesha makosa 7 yakiwemo ubadhirifu wa matumizi na matumizi mabaya ya pesa za kaunti, upendeleo na ukosefu wa maadili, kuwapa dada zake majukumu ya kidiplomasia kati ya ziara ya nchini Uchina, uonevu, kuwadhalilisha na kuwatukana viongozi wa Meru.
Meru, representing Nyaki West Ward and the chairperson of Central.
Mr. Speaker, sir.
Kwa mara nyingine tena wawakilishi wa wadi wa kaunti ya Meru wamedai kuwa wameghadhabishwa na uongozi wa gavana Kawira Mwangaza na kuanza mchakato wa kumng'atua mamlakani. Hoja ya kubanduliwa kwake imewasilishwa na kiongozi walio wengi Evans Mawira ambaye pia ni mwakilishi wa wadi ya Mitunguu. Wawakilishi wadi hao wakitoa sababu saba za kumng'atua mamlakani kwa mara ya pili. Kulingana na hoja hiyo, gavana Kawira amekwenda kinyume na sheria ikiwemo ubadhirifu wa mali ya umma na matumizi mabaya ya rasilimali, ambapo wanasema kuwa gavana amekiuka sheria kipengee cha 10, 73, 201, 226 na kifungu cha 35 kuhusu uongozi, huku akidai gavana huyo alifuja pesa kupitia jamaa zake kwa kuwapa kandarasi ilhali ni kinyume na sheria. Pia wawakilishi wadi wanasema gavana alituma jamaa zake kukagua mashini za kutibu kansa Uchina na kuwapa kandarasi jamaa zake ilhali alifahamu fika kwamba wao hawajahitimu kiwango cha udaktari na kumpa kazi Edwin Mutuma, mpwa wake mume wa gavana, kusimamia huduma za vijana kaunti ya Meru. Aidha, gavana analaumiwa kwa kuwapa majukumu ya kidiplomasia Miriam Guantai na Rose Guantai, dada zake. Pia wawakilishi wadi wamemshutumu gavana kwa kumshambulia naibu gavana katika kundi la WhatsApp na pia kuondoa bajeti katika shughuli za ofisi ya naibu gavana na kuvamia ofisi za naibu gavana kwa kutumia nguvu. Isitoshe, wawakilishi wadi wanasisitiza kwamba gavana alimteua Kenneth Mwiti kama mkurugenzi na kuwapiga kalamu Daktari Ntioti, mkurugenzi wa bodi ya ukusanyaji mapato, na pia kuwalipa wafanyakazi 16 wa kufanya usafi. Wanasema gavana amekwenda kinyume na katiba. Madai mengine ni ikiwemo kudharau mahakama kwa kukosa kuheshimu amri waliotoa na pia kutaja barabara moja eneo hilo jina la mumewe. Mbali na hayo, wawakilishi wadi wanashikilia kwamba gavana Mwangaza alidinda kujiwasilisha mbele ya bunge na kudinda kuwasilisha stakabadhi muhimu kuhusu matumizi ya fedha katika kaunti hiyo. Hii ikiwa ni jaribio la pili la kutaka kumng'atua mamlakani gavana Mwangaza, ni suala la kusubiriwa iwapo seneti itakubaliana na madai hayo ambayo yamewasilishwa.
The last time we had an impeachment motion, that is last year, they went, what they are saying, that they bribed a certain judge with 3 million to put a halt on the process that we intended to start. So we are begging the courts, that is the judiciary, kindly, since we are enjoying powers equivalent to one another, kindly keep off issues of Meru County Assembly as at now.
Paul Kirobi, TV47.
Thank you.